Mnamo tarehe 28 Januari mwaka 2022, Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, waziri mwenye dhamana ya elimu, sayansi na teknolojia, alitembelea Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam. Ziara hii ilikuwa ni ya kwanza tangu ateuliwe na Mheshimiwa Rais kuongoza wizara hiyo. Na katika ziara ile alitoa maelekezo mbalimbali, lakini maelekezo makubwa aliyotoa ni kuhakikisha alituagiza Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam kutengeneza vipuri vya vyombo vya moto. Utengenezaji wa vipuri vya vyombo vya moto unaendana sambamba na dhana ya inayoongoza taasisi yetu ya Teaching Factory, ambapo tumejipambanua kutatua matatizo mbalimbali katika jamii. Sasa kutokana na agizo lake hilo tumeshaanza kutekeleza na tumetekeleza hilo kwa sababu kwanza utaalamu tunao, pili wataalamu tunao, lakini tatu uwezo wa kufanya kazi hiyo tunao, na tayari tumeshaanza kuzalisha vipuri vya vyombo vya moto ambao ni magari na bajaji, na kama ambavyo umejionea na utakavyosikia kutoka kwa mtaalamu wetu, tayari vifaa hivyo tunavitengeneza.
Hizi unazoziona hapa mbele ni mashine na ni product ambazo zimetokana na taka za plastiki ambazo ni aina ya plastic, mifuko ya plastic, vifungashio vya plastic na nani mbalimbali ambazo tunazibadilisha kuwa ni product ya nani ya vipuri vya magari na bajaji. Raw material tunazozitumia ni taka za plastiki ambazo taka za plastiki ziko aina mbalimbali. Kuna chupa za maji, kuna chupa za juisi, kuna vifungashio, kuna chupa za mafuta ya kujipaka, sanitizer na vifungashio vingine vya kilimo. Ndio taka ambazo ni raw material tunazozitumia. Hapa tunatengeneza bush za magari, bush za bajaji, ile materials kama unazoziona pale pellet, zile flex za plastic, tunatengeneza oil seal na tunatengeneza nani za kunyonyolea kuku. Hizi mashine zote unazoziona hapa ni zimebuniwa hapa hapa Tanzania kwenye taasisi ya Dar es Salaam Institute of Technology, na kwa kushirikiana na viongozi wetu ambao waliopo ndio tukaweza kutengeneza mashine hizi hapa na kuweza kutengeneza vifaa ambavyo unavyoona mbele.